Tegemea Mungu kupata ushindi. Mimi na wewe leo sijui Goliati wetu ni nani. Inawezekana Goliati wako ni huo ugonjwa ulionao. Goliati wako ni hiyo changamoto ulionayo. Goliati wako ni huo utasa. Goliati wako ni uko kukosa ajira. Goliati wako inawezekana ni hiyo changamoto ya uchumi unayoipitia. Lakini leo ninapenda kukutia moyo. Badala ya kuyaangalia hayo yote, hebu angalia ushindi ulionao, kwa sababu ushindi wako wewe unatoka kwa Mungu. Neno la Mungu linasema hao wanataja magari, hao wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa hiyo litaje jina la Bwana katika changamoto unayopitia. Haijalishi watu wanakutazamaje, haijalishi hata wewe mwenyewe unajitazamaje. Pale utakapojenga imani yako na kuamua kumtegemea Mungu, ukasimama kwa imani na ujasiri, Mungu atakushindia na huyo Goliati wako utamwona tena. Mfano mwingine wa pili tunamuona Yoshua. Mungu alimwambia Yoshua mara nyingi sana, usiogope wala usifadhaike. Yoshua 1:9. Na mimi leo ninakwambia usiogope wala usifadhaike. Huyo adui wako unayemuona leo hautamuona tena. Simama, jitie nguvu katika Bwana. Ao wanaokudharau, ipo siku atakupa heshima. Ao wanaokuona hauwezi, ipo siku watamtukuza Mungu kwa ajili yako baada ya ushindi. Kwa hiyo usikubali kukata tamaa, usiogope. Wewe tasa uliyepewa maneno mengi, umedhihakiwa, utakaposimama na Mungu, ukamwangalia Mungu, ukamtegemea Mungu kwa ujasiri, utanyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Na Mungu siku zote anafanya kazi na watu majasiri. Jamani, tukiangalia tu katika hali ya kibinadamu, mfano wa kwanza wa Daudi, ni vitu ambavyo haviingiliki akilini. Hata hivyo ilivyo kwako, inawezekana hilo ulionalo, hata madaktari ni kweli kabisa wanachosema ni sahihi kabisa, kitabibu ni sahihi, lakini bado uko ukuu wa Mungu katika hilo, bado iko huruma ya Mungu katika hilo, bado iko neema ya Mungu katika hilo. Inawezekana Mungu akakuondolea huo ugonjwa, na inawezekana hata wewe ambaye